Wale wengine ambao wameteleza katika jamii. Na asante sana Akida Kasim kwa makala hayo mufti. Wauguzi kote nchini wamechukua hatua ya mwisho ya kutangaza mgomo wa kitaifa kuanzia tarehe 3 Agosti mwaka 2025. Hatua hii imechochewa na malalamishi ya muda mrefu, baadhi yao yakiwa yamepuuzwa kwa zaidi ya miaka 7 licha ya juhudi za mazungumzo na serikali. Katika mkutano na wanahabari hii leo, katibu mkuu wa muungano wa wauguzi na wakunga nchini Seth Panyako alisema kuwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti zimekuwa zikipuuza matakwa ya kimsingi kutoka kwa wauguzi kwa muda mrefu.
Failure to convert UHC nurses to permanent and pensionable. Another issue, number 2, failure to implement the SRC salary of 2024. Failure to implement the return to work formula of 2nd November 2017. Failure by the county government to negotiate and conclude collective bargaining agreements. Number 5, illegal deductions of agency fee by Kenyatta National Hospital. Number 6, failure by the Ministry of Health to transfer budget and grants to Mathari National Teaching and Referral Hospital. Issue number 7, failure to address acute nurse shortage in the public health facilities across the country. If these issues will not be resolved, we can say confidently, surely, that the strike will begin on 3rd August 2025, exactly 12:001 a.m.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatutilia tamati ya taarifa zetu za Dira ya Wiki usiku wa leo. Asante sana kwa kutuazima muda wako. Kwa niaba ya wote waliofaulisha matangazo haya, tunakutakia kila